Inawezekana sasa hivi hapo ulipo umepoteza motisha au umepoteza morali ya kufanya biashara yako, umepoteza hamasa ya kwenda kwenye ofisi yako, umepoteza hamasa ya kuposti bidhaa au huduma zako kwenye mitandao, umepoteza hamasa na shauku ya biashara yako. Awali ulikuwa unafanya vizuri sana, ulikuwa hausukumwi mwenyewe, unakuwa unapata jitihada, unaposti kila siku, unakwenda dukani kwako au unakwenda ofisini kwako, unafanya biashara kwa nguvu kabisa. Lakini sasa hivi inawezekana umepoteza hiyo hamasa, morali ya kufanya biashara yako namna hiyo imekimbia. Sasa ni nini kinasababisha morali ya biashara yako au hamasa ya kufanya biashara yako kuondoka? Leo nataka nikwambie ni kwa nini au ni vitu gani vinasababisha hamasa hiyo kupotea kwenye biashara yako, au nini kinakufanya kupoteza hamu au spidi au jitihada ya kufanya kwenye biashara yako. Kaa na mimi mpaka mwisho, utaelewa ni vitu gani au ni namna gani ya kutoka katika hiyo shida au hilo tatizo la kuikosea hamasa biashara yako mwenyewe. Alright. Jambo la kulielewa haraka haraka, nataka na wewe uingize katika kichwa chako ni moja. Wanasema wakati unafanya biashara, wakati unafanya kitu chochote, usiangalie matokeo, malengo yako ya leo. Unasema mimi nataka nipate pesa, au malengo yako unasema nataka nifike sehemu fulani. Alright? Wanachosema focus na zile daily activities. Unajua sisi tunashindwa kuelewa. Biashara yoyote tunalenga nipate hela, nipate hela, nipate hela. Mind you, cha kwanza kabisa moyo wako hautakuwa unaridhika kila siku kwa sababu utaona ni hela ambayo haitoshi. Hakuna kiwango cha fedha ambacho kinatosha. Jambo la pili ambalo inabidi uelewe ni kwamba kama utapata pesa ambazo mwenyewe utahisi zinatosha, ina maana utakinai kuyafanya ya kila siku. Wewe nikueleze kinachotokea. Unaonaga watu wameajiriwa kwenye sekta fulani, amekuwa mkurugenzi, alivyokuwa mkurugenzi aliingia kwenye ile kazi kwa sababu ya fedha. Siku amepata fedha za kulipa kodi au za kujenga nyumba yake, mahitaji ya watoto wake, mahitaji ya nyumbani, mahitaji yake binafsi, na anakaa akiba kidogo, anakuwa mvivu kwenda kwenye kazi. Unajuaga hilo? Yaani anakuwa mvivu, anasema, bana leo sijisikii kwenda kabisa. Yaani, nimechoka kweli bana. Bana acha nipumzike leo. Unaona, ni kwa sababu yeye ameuambia moyo wake na akili yake kwamba tukishapata pesa hii kazi haina maana tena. Kwa hiyo huyu mtu eventually lazima atapoteza hamu na shauku ya kuifanya ile kazi kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimesharidhisha nafsi yake. Kwa nini nimesema haya yote? Nasema yote kwa sababu ya wewe uelewe. Unatakiwa usipende hela au matokeo ya kazi yako. Penda yale matendo ya kwenye kazi yako. Nakupa mfano. Kama wewe ni mtu, ni mfanyabiashara, let's say unafanya biashara let's say ya fashion, usipende matokeo ya fashion. Matokeo ya fashion ni ukishauza nguo unapata pesa, labda unakuwa maarufu au nini. No, no. Anza ku fall in love na matendo ya fashion. Una fall in love kuvaa kupendeza, una fall in love kuonana na watu, una fall in love. Hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya hautachoka kila siku. Nakupa mfano dhahiri kwa sababu mimi pia Dukahuru, tangu kama unanifuatilia muda mrefu Instagram, wapi huku na wapi, mimi niko hapa natengeneza content every day and always. Why? Kwa sababu ningekuwa naangalia kiwango cha pesa ninachokipata, ningekuwa leo sitengeneze content. Kwa sababu nimefika mahali platforms zimeanza kuniingizia pesa, alhamdulillah. Utaona Instagram inaniingizia pesa, utaona YouTube inaniingizia pesa, bado na endorsement mbili tatu. So kama ingekuwa ni fedha ningekuwa sitengenezi content tena hapa. Lakini mimi napenda kila siku kuzungumza mbele ya kamera, napenda kuendelea kutengeneza content Instagram, napenda kuendelea kutengeneza content YouTube. So mimi napenda yale matendo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, anza kupenda yale matendo unayoyafanya kila siku. Unapenda kila siku kutengeneza content, unapenda kuonana kila siku na watu, unapenda kuvaa, kuonekana, unapenda kwenda kwenye manyumba ukaonyesha real estate, unapenda kufanya baking, kutengeneza keki, kushow kwenye video. Hiyo ndo vitakufanya kila siku uendelee kurun, kwa sababu wewe hauangalii the final big output, labda kama vile hela au labda nini. No, wewe unaangalia matendo ya kila siku, na ukiweza ku fall in love na matendo ya kila siku, na fall in love na matendo ya kila siku, hii itakufanya pia unaamka asubuhi kuchakarika.
Unasikia sentensi napenda inasema unachokifanya hakikisha unakipenda ndio utafanikiwa. Au wanasema penda unachokifanya ndipo utafanikiwa. Ushasikia hizo sentensi? Walikuwa wanamaanisha penda unachokifanya, sio ulichonacho. Penda unachokifanya na sio utachokipata. Penda unachokifanya. Penda unachokifanya maana yake ni nini? Wewe ukiamkaga asubuhi unafanya nini? Na rekodi video ya YouTube, na rekodi video ya Instagram, nikimaliza naangalia appointment nilizonazo na kimbizana. Penda yale matendo ya kila siku. Napenda mimi kuzurura, kukutana na watu, napenda kurekodi zile video. Hayo ndio vitu vya kupenda. Usipende, hey, nikikutana na mtu napata hela, nikikutana na mtu sijui. No, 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 no. Ukipenda matokeo na ukipenda ulivyo navyo, hauta enjoy kuvifanya hivi vingine. So kwanza enjoy kufanya. Napenda mimi napenda sana kuongea kwenye kamera. Yaani mimi naweza nikaamka asubuhi nikawa na mood mbaya, lakini nikiwasha tu kamera yangu on, nikachukua mic yangu nikaiwasha, nikakaa mbele ya kamera, mood yote inarudi kwa sababu mimi napenda, yani napenda sana, unaona. Kwa hiyo namna hiyo unafanya mwili wako unapokea yale matendo kila siku, unapokea ile morali na motisha kila siku, unajikuta unafanya tu, unafanya bila kustop. Kwa hiyo kama umepoteza mood na biashara yako, umepoteza morali na biashara yako, love your routine. Penda ile routine yako ya kila siku. Na kama hauna routine, andika routine, alafu anza kutafuta vitu unavyofanya kila siku, tafuta namna ya kuviingiza katika moyo wako iwe sehemu ya ratiba yako. Hiyo namba moja. Namba mbili, ili uifanye biashara yako uipende tena kama mwanzo, kama usikatie tamaa. Namba mbili, badili cycle yako. Let me tell you something. Hakuna watu wanayatwist maisha yetu na kuyaharibu kama watu wa karibu. Nakupa mfano. Watu wa karibu wanaweza wakafanya ukachukia kazi yako. Watu wa karibu wanaweza kukufanya ukawa mbahili. Watu wa karibu wanaweza kukufanya ukawa mbinafsi. Watu wa karibu wanaweza kukufanya ukawa na roho mbaya, unaweza ukawa muongo, unaweza ukawa mfano, ngoja nikupe mfano. Ukikaa na watu ambao ni wachoyo, hawapendi kukupa kitu wewe, lakini wewe ukiwa nacho unataka kutumia, utatengeneza tabia ya uchoyo na wewe. Kwa hiyo hii haikuwa wewe, umetengeneza tabia ambayo haukuwa wewe. So tabia yako ya uchoyo imetokana na watu wa karibu. Tabia yako ya ubinafsi imetokana na watu wa karibu. Tabia yako ya ubahili imetokana na watu wa karibu. Lakini wewe personally sio mbahili. Wewe personally sio mbinafsi. Kwa nini inakuwa vile? Ni kwa sababu watu wengi ambao wanatuzunguka wanaweza wakatufanya tupende kitu fulani au tukichukia kitu fulani au tukate tamaa ya kitu fulani bila ya taasisi kujua. Ni kwa sababu watu wa karibu wana play huge role ya kutufanya sisi kuendelea au kutokuendelea. Kwa hiyo watu wa karibu, badilisha watu wa karibu. Kuna watu wanaofanya biashara wengi wanajiita introverts. Introverts ni kwamba ni watu ambao wao wanajiweza wao wenyewe, hawahitaji watu wengi. Kama unajiweza wewe mwenyewe, unahitaji watu wengi, unapokutana na watu wengi wanakulisha mitazamo tofauti tofauti. Na ile mitazamo tofauti tofauti wewe ukiibeba, inachotokea ni kwamba inakubadilisha mindset yako. Kwa hiyo wewe umekata tamaa au umeionea biashara yako uvivu, ni kwa sababu pia ya watu wa karibu. Watu wa karibu wanakujaza sumu kichwani, wanakutengenezea lifestyle ambayo sio kwako, wanakufanya kwa unajikuta na wewe unaona kama bana kwenda dukani sasa hivi nasikiaje bana? Nasikia uvivu wangu, nimefanyaje tu? Unajua nimeamka asubuhi kabisa niko tayari kwenda kabisa. Ndio. Unaona sasa wewe nikupige simu uje tu. Ni kwa sababu huyo mtu amehusika kukufanya usikie uvivu. Kwa hiyo first, kitu cha pili cha kufanya ili kurudisha mapenzi ya kazi yako, biashara yako, cycle ya watu wa pili. Badilisha ile cycle. Badilisha ile cycle, alafu tengeneza cycle mpya. Au kama hauko tayari kutengeneza cycle mpya, toa cycle, usiwe ndani ya cycle, toka, kaa peke yako, alafu anza kuangalia what really matters in my life, nini kina matter, hawa watu au kazi yangu au biashara yangu. Angalia wale watu ambao wanakuzunguka, Wao wanafanya nini? Wao wana kipi ambacho kinakwenda? Je, mambo yao yanakwenda? Ndio. Je, wanafanya biashara zao vizuri? Ndio. Je, wanaenda kwenye ofisi zao vizuri? Ndio. Kwa nini wewe uende? Kwa nini hawakumotivate wewe uende? Kwa nini hawakusukumi wewe uende? Achana na watu wa karibu. Na watu wa karibu nazungumza hapa bila kupepesa jicho, nazungumza na marafiki, ndugu, jamaa, wapenzi. Hawa ni watu ambao kama hawakumotivate, kama hawakuongezei hamasa ya kufanya kitu chako vizuri, ni watu ambao wanatakiwa ucut lines nao. Kata line yao, kata line yao kabisa. Ni watu ambao sio watu wazuri. Kwa hiyo kata mawasiliano nao, kaa kivyako.
Kitu cha tatu, kama umepoteza morali na biashara yako, umepoteza hamu ya kufanya biashara yako, hamasa ya kufanya biashara yako, fanya kitu hichi hapa, huwa mimi nakifanya mara kwa mara. Unaweza kuwa na kabajeti kadogo kwenye benki yako au akaunti yako. Lipa apartment mkoa wowote ule, na kama unaweza nenda hata nje ya nchi. Mkoa wowote nenda. Nenda mkoa wowote. Mfano uko Dar es Salaam huwezi kumudu nje ya nchi, nenda hata Dodoma. Uko Arusha huwezi kumudu nje ya nchi, nenda hata Tanga. Uko Tanga huwezi kumudu nje ya nchi, nenda hata Mwanza. Kama uko Tanzania au uko Kenya unataka kwenda, nenda toka Thika, nenda hata Majengo. Toka Majengo nenda hata Ngotorongai. Toka Ngotorongai nenda hata Nairobi. Toka hata Nairobi nenda hata Nyanza. Uko Uganda hivyo hivyo. Toka zako Entebbe nenda zako paka. Kwa hiyo badilisha ile eneo liloko, inasaidia kubadilisha mtazamo na akili yako ina refresh. Hii kubadilisha eneo inafanya unaangalia vitu katika different perspective. Mfano, wewe upo Dar es Salaam au upo nyumbani kwako au upo mkoa mmoja ambao upo, kila siku unaangalia mambo katika mtazamo ule ule, unaangalia vitu katika mtazamo ule ule. The moment unatoka unaona katika eneo lingine, utaanza kuangalia vitu like, kumbe mambo ninayaonaga do, ina maana utaanza kuleta fikra mpya. Aise, ngoja nikapige kazi yangu, aise, acha nifanye biashara yangu, aise. Biashara yangu inanifanya nakuwa tofauti. Kusafiri kunafanya mtu anajifunza vingi sana. Kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kunafanya mtu anajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo na wewe kitu kingine cha kufanya ili kurudisha morale ya biashara yako, hebu safiri, toka hapo ulipo nenda sehemu nyingine. Inawezekana mentality au mindset ni hapo ulipo inakufanya hauendi, hausogei. Kwa hiyo badilisha mentality, toka hapo ulipo nenda sehemu nyingine. Itakupa perspective tofauti, itakupa preview tofauti ya mambo, na utachukulia vitu katika hali tofauti. Jambo lingine la kurudisha mapenzi na morali ya kufanya kazi yako vizuri ni kuanza kufanya vitu ambavyo wewe unavipenda. Maisha ni watu wanaotuzunguka, maisha ni vitu tunavyofanya kila siku, maisha ni pale tunapokaa kila siku. Ikiwa umepoteza morali ya biashara yako au kazi yako, ina maana haya maisha yako hayako sawa. If you really want to get rich, siku moja nitaliongelea hili jambo kwa urefu. Ukitaka kuwa tajiri au kupata fedha, tafuta amani ya moyo. Hakikisha moyo wako una furaha. Trust me, try this. Mimi ninafanyaga hichi kitu sana. Nikiona I don't get something I want, natafuta peace of mind. Peace of mind ni kupata amani ya moyo, faraja ya moyo. Faraja ya moyo inatengeneza comfort, relaxation. Relaxation inafanya nafikiria vizuri. Okay. Okay. Nafikiria vizuri. Lakini the moment moyo wangu, nafsi yangu haina amani, hata nifanye nini, I don't get anything. So na wewe tafuta kitu ambacho kinakupa morali ya maisha, kinakupa hamasa ya maisha. Nenda for vacation, nenda beach kaogelee kidogo, nenda swimming pool kaogelee, nenda kule we, yani kwenye zile water slide, nenda kacheze kidogo, nenda kidogo hunting, toka pale nenda hata mbugani, nenda kidogo kwenye pool table, nenda kacheze mpira kidogo, kutana na marafiki, kama uko single ingia kwenye relationship, inafanya unaanza kusikia raha ya maisha. The moment you feel happy inside, vyovyote unavyovifanya vinazalisha positive energy. Kuna kitu kinaitwa dopamine. Dopamine ni ile energy inayokufanya ufanye kitu, na hii dopamine inaathiriwa pia na kama moyo wako upo umesizi, upo down. So kama unataka kurudisha mapenzi na amani ya biashara unaifanya au ofisi yako, jitahidi uzalishe hiyo natural dopamine. Natural dopamine ni furaha au energy inayopatikana katika mambo unayofanya, mambo ulionayo, watu unaowapenda na vitu unavyovipenda. Ile dopamine inarudi. Unaonaga watu wa muziki, mtu anakwambia mimi nikiwa down bana, sikia na unakosaga amani kabisa mpaka nisikize muziki. Ina maana yule pale ameshajua kwamba muziki nitakaosikiza utanitengenezea dopamine. Kwa hiyo unakuta amekaa hivi, ila akisikia tu I like to move it, move it, I like to move it, move it, you like to move it, you like, ndo morali inarudi. Ile morali inaitwaga dopamine. Ile dopamine hakikisha Kuna vitu ambavyo unavipenda vinazalisha dopamine. Unapenda labda kwenda beach, unapenda kwenda wapi, unapenda kwenda safari, unapenda kwenda vacation. Ile vile vitu vinakusaidia kuirudisha dopamine yako. Kwa hiyo dopamine ikirudi, amani ya moyo inapatikana. Amani ya moyo ikipatikana, vitu vingine vyote vina make sense. Kama ume give up na biashara yako, neno la mwisho naomba kukuambia ni kwamba mimi ukiitoa Dukahuru, mimi kama Shamsi ukiitoa Dukahuru, hata wewe una sababu ya kuja kunitazama hapa. Hata wewe una sababu ya kuja hapa kwenye akaunti hii. I know I am nothing without Dukahuru. Na wewe jiambie hivyo hivyo, you are nothing without that business. You are nothing without that office. So make sure unaifanya ofisi yako ione thamani. Ofisi ione thamani yako na ofisi ione kabisa wewe pia unaithamini. Lakini kama umepoteza morali ya biashara yako, umepoteza morali ya ofisi yako, alafu unaona watu wanaendelea kukutafuta, wanaendelea kuwa karibu na wewe, trust me, in no time wataacha kukutafuta. Chukua simu yako, angalia namba ya kwanza mpaka namba ya mwisho iliyokupigia leo au recent zimekupigia. Alafu itoe biashara yako, toa na ofisi yako. Wale watu wangekupigia simu, kama wangekupigia simu basi endelea kuipotezea biashara yako. Kama wasingekupigia simu, amka. Amka, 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 amka.